هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na darsi ya leo, afdali ayami dunia. Hamna siku za fadhili kama hizi siku katika dunia nzima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna lillahi fi ayami dahr nafahat fata'arradu laha falaalla ahadukum an tusibuhu nafhatan fala yashqa ba'daha abada. Nini maana hii hadith? Maana hii hadith, inna Allah azza wa jal katika siku hizi zake anashusha rahma zake, na anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaribu uipate hii rahma ya Allah azza wa jal, ukiipata hautapata mashaka katika maisha yako. Subhanallah, nataka uwe ufikirie na mie kama vile inashuka mvua na tunaifurahikia hii mvua, tutafanya nini? Watu wote tutatoka nje. Sasa hii mvua, yani kama vile rahma za Allah azza wa jalla zinashuka, na sisi wote tutatoka tuione mvua, tuipate ile mvua. Subhanallah, hiyo rahma ya Rabbil Alamin. Alan ziko rahma za Rabbil Alamin zinashuka katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Yule mtu ana akili, yule mtu Mungu kamjalia hikma, yule atatumia hii wakati hii fadhili, hii wakati alan, hii wakati ya fadhili ya Allah azza wa jal kaifanya wakati adhim, na hii wakati ndo utakuwa unafanya ibada. Subhanallah, unaambiwa ulama, anasema yule mtu ana mjanja na ana akili na ana hikma, yule mtu atatumia hii wakati ile Allah azza wa jal kasema kama hii wakati muhim na hii wakati fadhili kubwa sana, ataitumia kwa kufanya ibada, sio kwa kupoteza time. Allah azza wa jalla anasema wal asr, wal asr inna al-insana lafi khusr. Allah kapia kwa al-asr. Al-asr nini? Wakati, wakati yako, umri yako, toka ulivyozaliwa mpaka unakufa. Asr hii tukisema asr, yani ile time yako, time ya sasa tuko si. Subhanallah, time ya sasa iko nini ndani yake? Iko kuzaliwa, kufa, maradhi, maisha yako yote hii na nini baada hii. Inna al-insana fi khusr, watu wote wako katika hasara, watu wote wako katika mashaka. Subhanallah, illa nani? Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Ona wale wanaamin na wanafanya mema na ibada, hawa ndo hawa katika watu wote wale Mungu kapia kama wako katika hasara, illa hawa, illa hawa. Sasa wewe kama una akili, una hikma, utatumia wakati wa hii wa kheri na wakati wa adhim kwa kufanya vitu mema na ibada. Allah azza wa jal anasema dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Yule ana adhim ile kitu Allah azza wa jal kakiadhim, hii unayo taqwa katika moyo wako. Subhanallah. Nini maana sha'air Allah? Sha'air Allah manake ibada zake ile Allah azza wa jal kakiadhim, kama haj, kama kusali, kama zaka, kama kufunga shahr Ramadan, hizi zote Allah kaziadhim. Yule mtu ataiadhim. Saadi anasema maana ta'dhim, maana ya kuadhim, vipi ta'adhim? Nifanye hii ibada, niione katika macho yangu kitu kikubwa sana, ijlal, na niifanye kwa vile Allah azza wa jal anavyopenda. Hii ndo at-ta'dhim. Na ta'dhim inatoka katika moyo, ndio hivyo Allah akasema min taqwa alqulub, yani wewe ukiadhim ile kitu unaofanya dalili kama wewe moyo wako uko sawasawa na imani yako iko sawasawa, kwa sababu wewe unaadhim Ile kitu Allah kakiadhim, subhanallah. Na ile kitu na Rabbil Alamin kakwambia kama hii kitu kikubwa na ukiadhim. Allah azza wa jal kila tukimaliza mausim inayo rahma, inayo baraka, Allah azza wa jal anatushushia mausim ingine, subhanallah. Inakuja mausim ingine inayo rahma, inayo maghfira, inayo kusafisha, inayo karam, inayo kukubaliwa kila, subhanallah. Ukiona tuanze wapi? Tuanze toka Rajab. Rajab ile shahri ya haram. Allah azza wa jalla kakwambia yuadhim hii shahr, huu mwezi yuadhim, na kakwambia pia katika huu mwezi usifanye madhambi, nafanya mema na kheri. Na ikamalizika Rajab, ikaja Shaaban. Shaaban akakwambia huu mwezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kufunga sana, na masahaba na matabiin walikuwa wanapenda kusoma Quran sana katika huu mausim. Kwa hiyo ona vipi inakuja. Kisha ikaja Ramadhan. Ramadhan mausim ya maghfira, ya rahma, ya al-itq min an-niran, ndani yake Lailatul Qadr. Ikamalizika ikaja 6 za Shawwal, ikamalizika ikaja Dhulqa'da, mwezi wa haram. Na sasa leo tunaingia subhanallah katika mausim ya siku 10 za Dhulhijja. Allahu akbar! Na hizi siku adhim adhim, subhanallah. Tab vipi min njia ya kufikia hizi siku? Unaambiwa njia ya kufikia hizi siku vitu viwili. Kwanza nipokee kwa istighfar. Kwa nini? Kwa sababu nipate nguvu. Subhanallah. Allah azza wa jalla anasema wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilu as-samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Ukistaghfir unapata nguvu, subhanallah. Pili, nipate ilm, nijue ni vipi hivi hii siku adhim kwa ilm, na hii sasa ndo tunafanya, subhanallah. Alistighfar pia ukistaghfir inafuta madhambi, na ukiwa mtu ana madhambi mengi, subhanallah, anakuwa hapati tawfiq, hapati Allah azza wa jalla hamjalii, subhanallah. Utaona inaingia mausim ya khair, mausim ya taqa, ya taa, haifanyi wala hana habari nayo, inaingia anapata hirman, ananyimwa, ya Allah, anapata hasara katika hizi mausim. A'udhu billah. Kaulizwa Sheikh Shanqiti, unatupa nasiha kupokea mausim za taa kwa kitu gani? Akasema nakupeni, hamna kitu, unapokea mausim ya taa kama ustaghfir sana. Kwa nini? Kwa sababu madhambi ya abd inakuacha, inakunyima tawfiq. Allahu akbar. Ndio hii ulama wanakuambia at-takhalli, yani niache nini? Niache madhambi, nijisafishe kabla tahalli, kabla kujipamba kwa taa. Ibn Rajab rahmatullahi alayhi anasema ihdharu al-maasi, ogopeni maasi. Kwa nini? Wanasema kwa sababu inakunyima maghfira ya Allah azza wa jal katika time ya rahma, time ya maghfira. Subhanallah. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu anasema tulikuwa tukikaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunahesabu katika majlis moja 100 istighfar. Kila saa anasema kabla hajaamka 100 mara 100, rabbi ighfirli wa tub alayhi innaka anta tawwabur rahim. Kila saa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile majlis. Kwa nini? Kwa sababu majlis nyingi zinakuwa yako maneno hayana maana, lahu, na ya mara nyingine a'udhu billah madhambi, ghaiba, namima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majlisi anakaa anasema rabbi ighfirli wa tub alayhi innaka anta tawwabur rahim. Sayyida Aisha radhiallahu anha anasema tuba tuba, yani khair, tuba tukisema khair, yani anapata khairi, anapata thawab, anapata janna, liman wujida fi sahifatihi istighfaran kathira, yule itaonekana baadaye katika kitabu chake anayo istighfar nyingi. Allahu akbar. Abu Minhal anasema ma jawara abd, hamna kitu itakuwa jirani yako kheri utaifurahikia we huyu jirani yako kama jirani istighfari.
Unaifanya duniani nyingi sana. Na sayyid al-istighfar, yani ile top top ile tunasema ile istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahu akbar. Nini maana? Kwanza unamsifu Mungu, unampa una thanaa ala Allah azza wa jal. Pili, una i'tarif wewe kwa dhambi zako na neema ya Allah azza wa jal, yani unasema yani. Na ya tatu unamuuliza Allah azza wa jal, unamuomba almaghfira. Subhanallah. Ndio hivi Sayyidina Yunus alayhi salam alivyoingia katika bahari akameza alhut. Subhanallah, nini kasema? Kasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah azza wa jalla anasema fanajainahu min algham, tulimtoa katika dhiki, katika gham tulimtoa. Wakadhalika nunji almu'minin, na hivi tutamtoa kila mtu mu'min, kila mtu atasema hii dua ya Sayyidina Yunus alayhi salam. Tayib, الآن tunaingia kwa fadhila za hizi 10 na pahali pake عند رب العالمين. Vipi adhim Allah azza wa jal. Kwanza kaapia Allah azza wa jal akiapia anasema, kasema wal fajr wa layali al-ashr. Allah azza wa jal akiapia, yeye anaapia kwa kila kitu anakitaka. Subhanallah, na yeye hapii kwa kitu ila kinakuwa hichi kitu adhim. Subhanallah, na anataka tutadabbar, tuifikirie hicho kitu, tukifahamu yote yote, chochote Allah kaapia lazima ukae unadabbar, unafikiria. Falfajr wa layali al-ashr, layali al-ashr hizi laila layali al-ashr ndo hizi Sayyidina Abdullah ibn Abbas na Ibn Kathir wanaisema hizi 10 za Dhulhijja. Subhanallah, kwa nini? Kwa sababu adhim hizi siku pahali pake inda Allah adhim, na Allah yeye adhim na hapii illa kwa adhim. Bani Adam haifai apie illa billah azza wa jalla. Mtu yote akiapia anasema kwa watoto wangu, kwa sala yangu, umwambie la, usiapie hivi, hii inaingia katika shirk. Wewe unaapia billah azza wa jalla, unasema wallahi faqat. Na mtu yote akisema wallahi mafrudhu unamsaddiq, hii katika alhadith. Fa sie tunaapia billah azza wa jalla, kwa nini? Kwa sababu yeye adhim kwetu. Subhanallah. Ona we mtu akiapia kwa kitu hata kama yani yenyewe shirk na ghalat, anaapia kwa kitu gani? Kwa kile kitu anakipenda na kitu adhim kwake, ndio hivi anaapia. Lakini mafrud sie iwe unaonesha hamna kitu adhim illa Allah azza wa jalla. Ndio hivi subhanallah, kuapia bighairi llah, kuapia bighairi llah inakuwa shirk. Lazima uapie biman? Billah azza wa jalla. Allah azza wa jalla anaapia kwa chochote anakitaka, kwa sababu yeye ndo kakhluq, yeye ndo kakiumba kile kitu, ni yeye anajua vipi adhama ya ile kitu. Subhanallah. Na pia katika hizi siku 10 Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema Sayyidina Adam alayhi salam Allah kamwandikia toba na kamsameh na kamghufiria. Fatalaqa Adama min rabbih kalimatun fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Na sisi tunatafuta toba, tunatafuta maghfira, tunatafuta Allah tusameh. Pia Sayyidina Ibrahim alayhi salam kapata al-khilla. Allahu akbar. Nini al-khilla? Allah azza wa jalla kasema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, yani mpenzi, khalil. Allahu akbar, mpenzi wake Rabbil alamin. Na subhanallah, ukiona hizi siku 10 zote hizi nini tunafuatilia hii family ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam katika hizi siku 10, Safa wal Marwa, Sayyida Hajar alayhi salam, kuchinja Sayyidina Ibrahim na Ismail alayhi salam. Allahu akbar. Ona vipi Sayyidina Ibrahim kapata Allah kampenda, kwa sababu alivyokuja anataka Allah, ye kaota basi, kaota kama yeye anamchinja mtoto wake, akataka kumchinja. Kwa nini? Kwa sababu Allah aridhike. Allahu akbar. Nani atafanya hivi? Kwa sababu Rabbil alamin, utamchinja mtoto wako, kitu kikubwa sana.
Ndio hivi Allah kasema wasalamun ala Ibrahim wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Na pia katika hizi siku 10 Allah azza wa jal kampa Sayyidina Musa almunajat, kazungumza naye katika hizi siku 10, almunajat, dua, na akamshushia Taurat. Allahu akbar. Allah azza wa jalla anasema wawaadna Musa 30 laila waatmamnaha bi'ashr fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Kwa hiyo tunamkumbuka Sayyidina Musa alayhi salam, vipi Allah azza wa jal kazungumza naye na vipi Allah kamshushia Taurat katika hizi siku 10. Pia imeshuka almaghfira li Sayyidina Daud alayhi salam, faghafarna lahu dhalika wa inna lahu indana lazulfa wa husna maab. Pia imeshuka aya fi al-Qur'an al-Karim, Mayahudi wanasema hii aya ikishuka kwetu tutafanya ile siku ilishuka sikukuu. Allahu akbar. Aya gani hii? Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Subhanallah. Kwa nini jamani dini yetu ya Kiislamu ni kamilika? Allah akasema ni kamilika. Wewe tizama na mimi, hii din hamna kitu ila Allah katujulisha, ila katufahamisha, ila katuambia vipi ule, katufahamisha vipi uvae, subhanallah, katufahamisha vipi uingie, Allah ikrimkum chooni, subhanallah, kakufahamisha vipi ukoge, ya Allah, ili kufahamisha vipi chakula chote, hii halali hii haram, katuambia hii usifanye, kila kitu. Allahu akbar. Vipi kulala, vipi kila kitu, hajawacha kitu hii din ila Allah azza wa jal katujulisha na katufahamisha kwa ile kitu ina faida yetu sisi, subhanallah. Na pia subhanallah, Allah azza wa jal kasema katika hizi siku alfadil, liyashhadu manafia lahum wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Sayyidina Abdullah ibn Abbas kasema hizi 10 ndo anakusudia Allah azza wa jal ayyam ma'lumat, tumudhkuru katika hizi siku. Pia amali yote, ibada yote katika hizi siku 10 inakuwa kubwa, subhanallah, adhim, na inazidi thawabu yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ayyam, hamna siku, al-amal salih, kufanya ibada na amal salih, ahabu ila Allah, Allah anapenda ufanye kama hizi siku, yani hizi siku 10. Na katika riwaya nyingine anasema afdal, yani fadl, fadhila kubwa sana. Na katika riwaya nyingine anasema a'dham, adhim katika hizi siku. Na riwaya nyingine anasema aktharu ajran, ajr nyingi sana kama katika hizi siku. Na katika riwaya nyingine anasema ma min amal azka, azka yani safi, tahir inda Allah, wala a'dhamu ajran kama ufanye katika hizi siku, ufanye ibada. Sasa masahaba walikuwa wanakaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema hii hadith, akamka mmoja akasema ya Rasulullah, wala jihad, hamna kitu kwao kubwa, ibada gani kubwa sana? Jihad. Akamka mmoja min sahaba akasema wala jihad ya Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wala jihad, hata jihad bora ufanye ibada katika hizi siku kushinda aljihad. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ila mwanaume katoka na nafsi yake na mali yake na farasi wake, katoka akakafa yeye na farasi wake na hajarudi kitu. Hii ndo huyu atakuwa bora. Lakini hata jihad nini bora? Bora ukae ufanye amal salih katika hizi. Allahu akbar. Yani wewe uko nyumbani kwako na unikaa katika amani na unayo kila kitu cha raha, na wewe bora ind rabbil alamin kushinda almujahid. Allahu akbar. Njoni kwanza nataka uone thawabu ya mujahid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ribatu yawmin fi sabilillah khairun min ad-dunya wa ma alaiha. Ribat yawm yani basi tu unisimama unalinda katika jihad sabilillah, haupigani, unalinda basi siku moja, bora kushinda hii dunia yote na utajiri wake na upambe wake na kila kitu hii dunia, siku moja bora, subhanallah, kwa rabbil alamin. Na maudhi saut, fimbo Ya mmoja wenu fil janna bora kushinda dunia yote. Allahu akbar. Na rawaha ya ruhaha alabd, yani ile kwenda tu katika aljihad fi sabilillah au kurudi bora kushinda dunia yote. Allahu akbar. Hii katika hizi siku ukifanya ibada yoyote, amal inazidi, amal inakuwa adhim. Subhanallah. Mujahid hakai hali halali ila inaandikiwa kwa kila kitu na kila akitaharak tu bas, akisogea tu au akitaharak, yote inaandikiwa thawab. Huyo ajr ya mujahid. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mathalu lmujahidi fi sabilillah, yule mtu anajahid fi sabilillah kama mtu kafunga mchana na usiku yote anaamka, mchana yote anaifunga na usiku. Hii thawabu ya mujahid. Allahu akbar. Kwa hiyo wewe uko nyumbani kwako, unayo raha zote katika nyumbani kwako na unafanya amal salih, ila Allah azza wa jal anakujalia uko thawabu yako kushinda almujahid. Ya Allah. Kwa hiyo weka una akili, una hikma, unakaa unafikiria ufanye kitu gani umridhishe Allah azza wa jal, kitu gani Allah afurahi, kitu gani Allah akujalie akushushie maghfira na thawabu na rahma. Subhanallah, hizi siku siku adhim, na leo siku ya kwanza, hamna siku adhim. Ukishika kalenda ukakaa unatizama, hamna siku adhim kama hizi siku 10 za mwanzo za Dhulhijja. Na Yom Arafa peke yake hii, subhanallah, story hii Yom Arafa ile siku ya 9 ile nitaizungumzia, na siku ya 10 ile siku ya kuchinja, hii siku pia adhim, subhanallah. Kwa hiyo fikiria vipi nifanye hizi siku na nizipate kama Allah azza wa jalla anavyopenda. Subhanallah. Salihin walikuwa wanasema sayyid shuhur, sayyid yani master wa miezi yote Ramadhani, na a'zam shuhuri hurma, hamna shahr haram inda Allah azza wa jalla adhim adhim kubwa kama Dhulhijja, hii mwezi huu. Na hamna siku Allah anazipenda amal ufanye kheri kama hizi, na amal inakuwa double kama hizi siku 10 za Dhulhijja. Subhanallah. Salihin walisema yule mtu atazikirimu hizi siku 10 na atafanya taa na mema na kheri na anawacha maasi, Allah azza wa jal atampa vitu vikumi, karama 10 atapewa. Allahu akbar. Nini karama 10? Atapewa baraka katika umri yake, na ziada atapata zaidi katika mali yake, na Allah atawahifadhi watoto wake, Allah atamfutia madhambi yake, atamzidishia hasana zake, atamsahilia sakra za mauti, atamwekea nuru katika kiza za dhulma za kaburi na za akhira, na atamzidishia uzito katika mizani, na atamtoa katika moto, na atazidi kupanda daraja katika janna. Subhanallah. Al-Imam Al-Auza'i rahmatullahi alayhi anasema ukifanya mema na kheri na taa katika hizi siku 10, subhanallah, kama uko katika jihad, kama uko na jihad katika sabilillah, na juu yake uko katika jihad na wewe unifunga, na yani unajahid na wewe unifunga, na usiku unalinda fi jihad fi sabilillah. Allahu akbar. Sayyidina Anas radhiallahu anhu anasema kila siku katika hizi siku 10, kila siku siku moja kwa 1000, na siku ya Arafa kwa 10,000. Allahu akbar. Sayyidina Al-Hasan Al-Basri anasema ukifunga katika hizi siku 10 ina kama unafunga miezi miwili kwa kila siku, na siku ya Arafa inakuwa miaka miwili. Allahu akbar. Tayib, bora ipi? Bora siku 10 za mwanzo za Dhulhijja wala siku 10 za mwisho za Ramadhani? Ulama wanakuambia bora usiku 10 za mwisho za Ramadhani, usiku. Na nikisema usiku yani min baadi salati al-maghrib, Baada ya salati al-maghrib mpaka alfajiri. Hii bora. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake Lailatul Qadr. Lakini bora mchana za siku za Dhulhijja. Na nikisema mchana yake, yani min ba'di salati al-fajr mpaka jua likizama magharibi. Hii mchana wake. Kwa nini? Kwa sababu inadondoka siku ya Arafa. Allahu akbar. Pia subhanallah, wanakuambia laana ibada zile kubwa kubwa zote zinidondoka katika hizi time. Ukiona ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah katika hii time, kusali katika hii time, kufunga, watu wanafunga na kufunga ya Arafa katika hii time, kutoa sadaqa katika hii time, yani zaka na sadaqa katika hii time, kisha kuhij, yani siku zote za mwaka unaweza kufanya 4, lakini moja haj haiwi. Lakini hizi siku 10 zote 5 zinadondoka katika hizi time hii. Ummahatul ibadat, wanasema ummahatul ibadat, yani mama zote za ibada zile kubwa kubwa ibada zote zinadondoka katika hizi siku 10. Subhanallah. Subhanallah. Ona vipi Allah anatupenda. Yule mtu hajaweza kuamka katika zile siku 10 za mwisho za Ramadhani, subhanallah, alikuwa anaumwa au alikuwa na period mwanake au alikuwa katika safari au subhanallah, Allah azza wa jalla anakuambia nitakupa mchana. Usiku daima tabu, manake unalala unapata tabu, mara nyingine kuamka, mara nyingine hauamki. Lakini mchana Allah azza wa jalla anakuambia okay, wewe ulikuwa taaban katika zile, kwa sababu usiku mimi nitakupa mchana. Tayib, Lailatul Qadr ilikuwa sijui tabu, labda siku hiyo ilikuwa Lailatul Qadr sijaamka. Subhanallah, Allah azza wa jalla anakuambia ulikuwa hujui Lailatul Qadr siku gani, usiku gani ulidondoka. Hii safari nitakupa siku ya Arafa na nitakwambia hii siku na nitakwambia time gani, ile baada salat dhuhur ndo time ile ukae wa ibada na muombe Allah azza wa jalla. Allahu akbar. Tayib, nishafahamu sasa kitu gani nikifanye. Nishakwambia kitu cha kwanza ufanye istighfar nyingi sana. Kitu cha pili ufanye, weka nia, nia, nia. Hamna kitu sijaona ibada Allah azza wa jalla anaipenda katika mwanzo ya amali yoyote, ya ibada yoyote, mwanzo yake kama uweke nia, nia saliha. Mu'min anafika kwa nia yake juu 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 sana, na nia yake inakuwa kubwa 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 kushinda ile amali. Yani amali labda itakuwa ndogo, lakini nia inakuwa kubwa. Kwa hiyo utakuja siku ya Kiyama unaona hii amal basi mimi naifanya ndogo sana, lakini ni kuwa kubwa inda Allah azza wa jalla. Na labda amali inamalizika, inaisha, ushaifanya, lakini kwa ile nia amali inaendelea inaendelea mpaka siku ya Kiyama. Allahu akbar. Labda unakufa, lakini kwa ile nia yako ile amali inaendelea inaendelea mpaka siku ya Kiyama. Allahu akbar. Kabla ya ibada yote sema hii dua, waqul rabbi idkhilni mudkhala sidq wakhrijni mukhraja sidq waj'alni min ladunka sultanan nasira. Yani nijalie kila naingia ibada zangu zote, taa zangu zote, nijalie uwe wewe radhi. Allahu akbar. Na nikitoka katika ile ibada uwe radhi, na nijalie burhan, dalil. Subhanallah, kila kitu nakifanya kiwe sawa sawa kama unavyopenda. Na alhadith sahih, Rasul sallallahu alayhi wasallam alivyofungua Makka kasema, baada leo hamna hijra, hamna hijra, hamna mtu atahajir khalas. Walakin kuna nini? Kuna jihad na nia. Na sisi sasa hivi hatuna jihad ila jihad ya nafsi, walakin iko nia. Subhanallah, inibaki nia. Kwa hiyo vipi niweke nia? Wanakwambia hii nia iweke, zungumza na nafsi yako, kaa zungumza na nafsi yako kwa kheri. Subhanallah, sema ya Rab, Ramadhani labda nakosea, labda nafanya kasoro, labda sijaipata. Ya Rabbi, nataka nipate zote kheri na thawabu, na siku ya Arafa nijalie makbul. Ya Rab, nijalie nibadilike. Ya Rab, jalie maisha yangu yawe bora. Unaambia hamna kitu inabadilisha maisha yako kama kuweka nia sawasawa, kuzungumza na nafsi yako. Subhanallah.
We jaribu sasa hivi, kaa zungumza na nafsi yako, usema ya Rabbi, nitafanya kila kitu kheri, ya Rabbi, na nia yangu nzuri, ya Rabbi nataka unipende, ya Rabbi nataka unijaliwe, uwe radhin anni, ya Rabbi nataka kufunga, nataka kutoa sadaka, nataka kufurahisha watu, nataka utaona we mwenyewe maisha yako ile siku yako vipi inakuwa nzuri. Subhanallah, we zungumza na hii nafsi yako ndani yako. Ona kwa nini nakwambia zungumza na nafsi yako? Ona hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man hamma hamma, yani huko ndani ya nafsi yako wewe unazungumza na nafsi yako, unataka kufanya hasana, unataka kufanya hasana moja, khairi moja, lakini hujaifanya. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema unaandikiwa hasana. Allahu akbar. Nataka kufunga sijaweza, nishazungumza nafsi yangu nataka kufunga lakini sijaweza, khalas ishaandikwa. Nataka kutoa sadaka sijajaliwa, inaandikiwa. Allahu akbar, subhanallah. Ya pili tushazungumza, ya kwanza istighfar, ya pili nia saliha, ya tatu usiingie hizi siku ila moyo wako safi. Usiingie na moyo wako ni jaa dhiki na wadui kwa mwenzako Muislamu, inijaa hasad, inijaa wivu. Safisha moyo wako, muhimu sana usafishe moyo wako. Ona hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Amr anasema walikuwa wanikaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza, na hii hadithi nikisema subhanallah mpaka yani nahisi hivi raha na harufu nzuri subhanallah. Wakasema ya Rasulullah, ayu nnasi afdal, nani bora katika watu wote, nani yeye bora? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema, sikia hii hadith, kullu makhmum alqalb saduqu lisan. Sahaba radwanullah alaihim wakasema tunamjua saduqu lisan, yule ana ulimi wake unasema ukweli. Nini maana ya makhmum alqalb? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Allah, sikia, huwa naqi attaqi, yule msafi taqi. Allahu akbar, moyo wake safi, habebi dhambi kwa mtu, wala habebi baghi, dhulma, wala ghil, wadui, wala hasad ndani ya moyo wake, msafi. Makhmum, nini maana makhmum? Yani kila kihisi kuna kitu ndani ya moyo wake mbaya, uchafu, anausafisha. Makhmum, kusafisha, anasafisha. Na huyu ndo mtu ana Allah azza wa jal na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ndo bora, afdal inda Allah azza wa jal na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uwe moyo wako safi. Kwa nini? Kwa sababu amali yako itakubaliwa ikiwa moyo wako safi. Subhanallah, wote tunajua hadith ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawaambia masahaba, sasa hivi ataingia mwanaume min ahli aljanna. Kwa nini kawa min ahli aljanna? Laana moyo wake safi, habebi uadui kwa mtu, habebi uhasad kwa mtu. Subhanallah. Na pia subhanallah, amali yako inakubaliwa, unakuwa wewe min ahli aljanna, na taa ile unaifanya kwa moyo safi. Ukifanya taa na ibada, unaihisi utamu wa ule taa, unaihisi ile uladha wake ule taa. Subhanallah. Ndio hivi tunakwambieni atakhalli, safisha kabla tahalli, kabla kujipamba, kabla kufanya taa. Subhanallah. Na moyo wako ukiwa msafi, ukifanya taa inaingia, inazidi hikma, inazidi hikma. Subhanallah, waman utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira. Safisha moyo wako, kwa sababu Allah azza wa jalla hawezi kukubali amal. We takhayal mtu sasa hivi Mungu katupa, anatuonesha watu, akatuonesha moyo wa yule mtu unijaa hasad, unijaa wadui, unijaa ugomvi, unijaa kukata watu, unijaa wivu, unijaa ubaya wote. Subhanallah. Na yuko eti anafanya taa. Hii taa yeye anafanya kama riadha, kama exercise, kwa sababu ibada yote unaifanya mafrudhu ibadilike katika kwako. Allah azza wa jalla anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ukiwa unasali sawa sawa, almafrudhu uwe mbali na uchafu na munkar yoyote, na ukiwa unafunga sawa sawa, almafrudhu utafikia taqwa, taqwa kumwogopa Rabbil alamin. Ukiwa unatoa zaka na sadaqa, almafrudhu moyo wako utasafishika. Subhanallah. Ukiwa unifanya haji sawa sawa, almafrudhu utakuwa hauna dhambi. Kwa hiyo ibada yako kama moyo wako safi itakuwa inafanya kazi kwako pia, itakuwa katika akhlaqi yako itaonyesha. Na Wallahi haistahili ujitahid na uingie katika hizi siku na moyo wako unijaa. Sameh yule mtu kakudhulumu, umsameh. Usikae unajali vitu vidogo vidogo, usikae ukijali vitu vidogo vidogo. Safisha moyo wako kwa vitu vibaya. Hata kama unahisi wivu, unahisi wadui, unahisi dhiki kwa mtu fulani, muombee kheri. Wacha ulimi wako, hata kama ndani muombee ile, Mungu atakusafishia moyo wako. Pia vitu gani pia tunafanya katika hii siku? Hamna ibada unaifanya kubwa kubwa kama haji. Mubarak wale watu wanaenda haji, mubarak wale watu wanasikia wanaenda haji. Subhanallah, hamna kitu kikubwa unafanya ibada kama haji. Uko katika siku fadhila kubwa inda Allah, na uko katika mwezi haram, mwezi wa Dhulhijja, na utakuwa katika pahali Makka, pahali adhim inda Allah. Yani wewe subhanallah, ibada yako ukifanya sawasawa itakuwa makbul, dhambi zako zote zinafutwa, unarudi kama siku kakuzaa mamako, lakini ni jaa hasanat, ni jaa taa, ni jaa kheri. Wale watu wanaenda haji, na waomba usinisahau katika dua zao, ya Rabbi wanikumbuke fi yawm Arafa, na wao insha Allah tunawaombea waende bisalama, warudi bisalama, wajalie taa zao na ibada yao na haji yao makbul ya Rabbal alamin. Pia katika kitu adhim hii siku, subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ayyam al-amal salih, amal yote yote, yani unataka kufunga, unataka kusali, unataka kusoma Quran, amal yoyote nzuri na kheri kama hizi siku. Lakini kakupa wasia. Nini wasia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akasema fakthiru fihinna, yani uongeze, uzidishe, uifanye sana nini? Tahlil la ilaha illa Allah, watakbir Allahu akbar, watahmid alhamdulillah. Subhanallah, Allah azza wa jalla kasema wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Hizi ndo wamkumbuke Allah azza wa jalla, wamtaje, wamdhukuru katika siku hizi 10 za Dhulhijja. Zamani walikuwa ikiingia hii siku tu ala tul katika msikiti, katika nyumba, katika sokoni. Sayyidina Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar walikuwa wanatoka katika sokoni wanakabir, wanakabir, na watu wanakabir wakiwasikia wao wanakabir. Sasa masha Allah, fungua katika simu yako na katika gari yako na katika nyumbani kwako na katika pahali takbirat. Sema na mimi, vipi nikabir, vipi nikabir? Siyagha takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yule mtu hawezi kufunga, hawezi kusali sana, hawezi kufanya, ulimi wako usisimame kwa dhikri Allah azza wa jalla. Subhanallah, ona hii ibada ulimi bas, ibada ya ulimi fakat, hamna pesa unatoa, hamna chochote, lakini nani yule mtu Allah anamjalia? Subhanallah, nani yule mtu atafanya? Hii hapa ndo ujitahid. Hata hii ibada ya ulimi tunaiona sahel, lakini hatafanya illa yule Allah anamtaka amdhukuru. Allahu akbar. Kwa hiyo wasia. طيب, ulama wanasema kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya wasia ya dhikr, ya kumdhukuru Allah azza wa jal? Wanisema maneno mazuri, wanisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katupa wasia kwa kufanya dhikr kwa sababu abd akikaa na mdhukuru Allah azza wa jal, ile dhikr inamwacha ulimi wake ukiwa una dhikr, atafanya mwili wake amal salih. Allahu akbar. Si Allah azza wa jalla anasema fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni nitakukumbukeni. Allahu akbar. Na Allah azza wa jalla anasema ya ayuha alladhina amanu ittaqullah ittaqullah waqulu qawlan sadida, semeni qawl sadid yuslihu lakum a'malukum, atakufanyieni amal zenu ziwe sawasawa, zipasi hizi amal, wa yaghfiru lakum dhunubakum, atakufirieni dhunubi yenu. Nini qaul sadid? Kama dhikri llah azza wa jalla.
Wahudu ila tayibi min alqaul wahudu ila sirati alhamid. Kuanzia leo, mafrudh kuanzia jana toka baada salati almaghrib nianze dhikr, subhanallah, mpaka hizi siku zote, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ukiwa pale popote dhukuru Allah azza wa jalla, na wakumbushe watu. Hata unikaa unangoja katika hospitali, unangoja time yako, uko katika utakumaliza mambo yako katika wizara, katika benki, katika pahali popote, kaa udhkurillah na wakumbushe yule mtu kakaa karibia kumwambia udhkurillah, udhkurillah, subhanallah. Na nyumbani kwako iwashe takbirat, subhanallah, kwa sababu maneno mengi sana itajaa makosa. Ukiwa unazungumza sana utadondoka katika makosa, makosa ya ghaiba, ya namima, ya laghu, ya maneno hayana maana, subhanallah. Lakini kila ukizidisha katika ulimi wako dhikr, unafutwa madhambi yako. Sayyidina Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Allah azza wa jalla anasema yule mtu atashughulika kunikumbuka, kunidhukuru, ntampa kushinda yule mtu anakaa ananiomba. Allahu akbar. Man shaghalahu dhikri an mas'alati a'taytuhu afdala ma u'tiya as-sa'ilin. Na Ibn Kathir anasema Allah azza wa jalla anampa yule mtu anadhukuru kushinda yule mtu anamuomba. Yani we udhukuru, fadhkuruni adhkurkum, mdhukuru Allah azza wa jalla utapewa hata bila kutaja kitu gani unakitaka. Allah anajua kitu gani unakitaka katika moyo wako, subhanallah. Na katika dhikr, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii aya ni kuja fi Qur'an Karim, hii dua ni kuja katika haj, katika Allah azza wa jalla kasema yale amal zote za haj na kadhkuru hii dua, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Katika sahih inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa sana anaomba katika hii dua. Na siku moja Sayyidina Anas ibn Malik walimwambia tuombe, akasema rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wakamwambia tuzidishe katika dua, akamwambia hamna baada hii dua ziada, khaira dunya wal akhirah. Unataka khair ya duniani, rabbana atina fi dunya hasana. Unataka khairi akhira, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahu akbar. Na subhanallah, ilikuja katika hii siku hamna kitu pia amal salih. Tunasema amal salih, amal yoyote salih. Tayib, kufunga, hal kufunga lazim? La, sowa lazim, lakini thawabu yake kubwa, kwa sababu katika alhadith alqudsi Allah azza wa jalla anasema hamna amal ibn Adam anaifanya illa atapewa, yani 10 na panda mpaka 700, ila kufunga. Ila kufunga thawabu yake anasema Allah kwa yangu hii thawabu yangu iko kwangu mie. Na vitu kidogo Allah akasema thawabu yake iko kwake vitu vitatu: kufunga na kusameh alafu, inama na sabr, na kusubiri. Vitu vitatu hivi Allah akasema thawabu yake kwangu. Allahu akbar jamani. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siyamu junna, siyam junna yani wiqaya, kinga, yani siyam kufunga kinga. Inakukinga kwa nini? Inakukinga kwa moto. Ukifunga siku moja fi sabilillah bas bila chochote, yani lillah azza wa jal, unakuwa mbali na moto miaka 700, miaka 700,000. Allahu akbar. Unakuwa mbali kwa moto. Na kufunga subhanallah inakuacha unapata adabu. Mi amna ibada inanipa adabu kama kufunga. Unakuwa unaogopa kusema maneno yote, utaki, unaiogopea saumu yako unaiogopea. Kwa hiyo unakuwa hata mazungumzo yako kidogo, unataka kufanya ibada, unaamka usiku, unasali, unakula suhuri yako, unakaa unamdhukuru Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ukifunga unajihisi kama utakaa katika adabu mazbut, bora ufunge. Na wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja wao alikuwa anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga hizi 9 min Dhulhijja mpaka siku ya Arafa, subhanallah, na siku 3 kwa kila mwezi, na yaum al-ithnain wal khamis.
Na pia kitu gani kikubwa inda Allah azza wa jal? Kuchinja. Allahu akbar. Al-udhiya. Al-udhiya hamna amal siku ya 10 اللي هي siku ya nahar, na hii siku fadhil kubwa sana inda Allah azza wa jal. Katika hizi baada ya yom Arafa inakuja siku ya 10, hii siku ya nahar. Kuifanya amal yoyote katika hii siku ya 10, hamna kitu unakifanya bora kama kuchinja. Subhanallah, Allah azza wa jalla anasema lan yanala Allah luhumaha wala dima'uha walakin yanalaha taqwa minkum. Allah azza wa jalla hata pata nyama yake wala damu yake, walakin anaipata ile moyo wako, taqwa, taqwa kabla ijachinjwa damu yake, subhanallah, idondoke katika hii ardhi, thawabu yake ishadondoka katika Allah, ishaandikwa inda Allah azza wa jalla. Subhanallah. Kwa hiyo kama Allah anasema taqwa, anaipata taqwa katika moyo wako, usikae unasema mimi natafuta pahali wanachinja rahisi. Hii zawadi leo tukiambiwa tutapeleka mfalme zawadi, utafanya zawadi gani? Utafanya ahsan zawadi, afdal zawadi, ghali zawadi. Leo unampelekea Rabbil Alamin qurban, zawadi inaonyesha moyo wako uko vipi, una imani wala hauna. Kwa hiyo ukiwa una pesa zako, una uwezo wako, chinja, chinja na uchinje hamna kitu ukifanye bora kama kuchinja. Unapeleka hii zawadi ya Allah azza wa jalla, uipeleke nzuri, ghali, nadhif. Allah azza wa jalla anasema fasalli lirabbika wanhar. Wanhar yani kuchinja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule mtu anayo sea, ana uwezo, yani ana uwezo katika mali, asikaribie msala wetu paka achinje. Unaona, paka achinje ile siku ya 10. Na subhanallah, hii siku ya 10 dua mustajab, siku ya 10 na 11 na 12 na 13 dua mustajab. Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu alikuwa anasema katika khutba yake, khutba ya Eid, anawaambia leo siku Allah hashushi dua yoyote, harudishi dua yoyote, zote zinakubaliwa. Kwa hiyo nyanyueni mikono yenu kwa dua, muombeni Allah. Kisha yeye ananyanyua mikono yake anamuomba Rabbil Alamin. Kwa hiyo jaribu uchinje, na ukichinja unakula wewe, unawapa familia yako na unatoa sadaka. Hii kuchinja kitu adhim adhim adhim. Na katika kitu ya kuchinja taban katika sunna mushaddada, in hadithi ya Ummu Salama inno mkiona hilal, mkiona mwezi ya Dhulhijja na unataka kuchinja, usishike kitu katika nywele yako wala kucha yako, katika sunna hii. Na hamna siku adhim katika hizi siku kama siku ya Yaumi Arafa. Allahu akbar, Yaum Arafa, yaum adhim. Yule hawezi kufunga kabisa hizi siku 8 siku, na siku 9 gazi, siku ya 9 ile siku ya Arafa afunge. Taban tunazungumzia yule mtu haendi haji, yule mtu ana haji hafungi. Siku ya Arafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hii siku ahtasibu anna Allah azza wa jalla anighfirie dhambi ya mwaka kabla na mwaka ile inakuja. Allahu akbar, subhanallah. Na hamna kitu utasema dhikr kubwa sana siku ya Arafa na siku zote hizi kama la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu lmulk wa lahu lhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khair ma qultu ana wan nabiyyin, hamna kitu kasema khair kama mimi na nabiyin, yani yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wote, kama la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu lmulk wa lahu lhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jamani, siku ya Arafa usighafilike, usikae unaenda sijui wapi unaghafilika. Hii siku unataka maisha yako yabadilike, kaa muombe Allah azza wa jal, kaa mdhukuru Allah azza wa jal, usome Quran katika dhikri Allah azza wa jal, kukhtimu Quran katika hizi siku. Jalia juzu amma, ile juzu ya amma usubuhi ya Arafa. Ukisali sala ya dhuhuri, ukisali sala ya dhuhuri baad salati dhuhur, ndio hiyo time hii, ndio hii time inakubaliwa dua hii. Kaa muombe Rabbil Alamin kwa kila kitu. Nasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu mulku wa lahu alhamdu ala kulli shay'in qadir, sema mara 1000, msalie Mtume, dhikri Allah azza wa jal.
Na muombe Allah azza wa jalla na khtimu time ile Quran. Hii ndio zawadi qurban unaiweka, ukhtimu Quran kisha muombe Allah, utaona dua zako. Sijamuomba Allah fi yaumi Arafa, mie nakwambieni dua yoyote illa naiona, illa naiona, illa natahaqaq. Na watu wengi wananiambia mastori inno waniomba dua katika siku Arafa illa Allah kawakubalia. Na kama zile dua bado sijakubaliwa, najua inna Allah azza wa jalla atanikubalia katika miaka inakuja. Allahu akbar. Baad salati dhuhur, kama mtakutana jioni, baad salati dhuhur mpaka jioni, kaa na nafsi yako, sema sasa hivi khalas, waambie familia yako mimi nitakaa peke yangu. Kaa peke yako, omba omba rabbil alamin mpaka iadhin asr. Ikiadhin asr, sali asr, kisha kama mtakutana mtaomba na family jamaa na mtafuturu pamoja. Ile baada al-asr mtaomba dua, yani utapata mbili, dua peke yako na dua na watu wote. Subhanallah, hii siku wanasema shetani walimuona dhalil hii siku ya Arafa, na haqir na dhiki na ghadhab kama siku ya Arafa. Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko anatuwaswis mwaka mzima, kisha unakuja unamuomba Allah azza wa jalla, Allah anakusamehe. Allahu akbar. Yeye sasa ataanza mwanzoni baada ya siku anaanza kuwaswis tena mwanzoni mwaka mzima. Subhanallah. Allah azza wa jalla anatubahi almalaika, anatufurahikia, anawaambia oneni ibadu wangu wananiomba. Kwa hiyo kuanzia sasa sema dua, useme mustahil, la, hamna dua mustahil. Kitu chochote unakitaka wewe unamwomba Maliki almuluk, muombe Allah azza wa jalla kwa ufalme wake. Allahu akbar, sio kwa yani dua zako ndogo, la, wewe unamwomba Allah Maliki almuluk. Wewe usifikirie Rabbil alamin hamna kitu, annama idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kasema muombe Allah alwasi alkarim, muombe na msinisahau fi dua yenu katika siku ya Arafa. Kama mnikumbuka, alhamdulillah, jazakumullahu khaira. Na mimi nitawakumbuka watu wote wale wananisikiliza. Allah yatihum la yurdihum wa yirda anhum ya rabbal alamin. Kwa hiyo utakhtimu Quran katika ile siku ya Arafa. Hamna kitu pia katika dhikrillah kama kusoma Al-Quran. Na kama unataka kukhtimu siku ya Arafa, kila siku utasoma juzu 3.5. Na sadaqa, sadaqa. Nikisema sadaqa, sadaqa kwa maana yote, sadaqa kwa maneno mazuri, sadaqa kwa kuwalisha watu, sadaqa kwa kutoa zawadi, sadaqa kwa kutoa pesa. Kila siku jaribu kwa kumfurahisha jirani. Sadaqa ina zima ghadab ya Allah azza wa jalla. Sadaqa ina toa balaa. Sadaqa, sadaqa, hamna kitu kikubwa kama sadaqa. Subhanallah. Ikiwa siku hiyo, auzu billah, yani hatutakii inshallah watu wote wako katika salama, lakini ikitokea kuna kilio, nenda ile siku ya kilio, utabi janaza na uwe unifunga na utoe sadaqa. Nenda kumwona mgonjwa. Vitu vinne katika alhadith ya Sayyidina Abu Bakr ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, nani leo kafunga? Sayyidina Abu Bakr kasema mimi. Kasema nani leo kaenda kumwona mgonjwa? Kasema mimi. Nani leo kafate janaza? Kasema mimi. Nani leo kalisha maskini? Kasema mimi. Hizi vitu vinne Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema majtama'na fi imri'in, haikutani kwa mtu hizi vinne illa nakuwa min ahli aljanna. Allahu akbar. Na wazazi wako kama wako hai, birrul walidain, jamani, vitu vyote hivi nataja. Kama babako na mamako wanakukasirikia, babako na mamako wako ghadhab na wewe, haifai, haifai. Baba na mama wa bir, wafurahishe roho zao, wana kitu chochote wanakitaka wafanyie. Ummak, ummak, ummak thumma abuk. Baba na mama waombee, wafurahishe roho zao, wawe chini yao, waambie baba na mama muwe radhi kwangu. Birri alwalidain, unaona albir albir, kisha bir na silati rahim. Haifai unagombana na ammo na khalo na family na ndugu zako na unakatwa kwa rahmati ya Allah azza wa jalla. Haifai. Isil rahimak, hata kwa barua, hata kwa simu, isil rahimak, silati rahim. Kila kitu cha kheri kifanye, kila kitu cha kheri kifanye. Na birri alwalidain. Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Kamwambia masahaba wakubwa baada akifa, yani anawaambia atakuja mmoja rajul min ahli al-Yaman, hajaweza kuja kuniona kwa sababu alikuwa ana mamake mtu mzima. Mamake akifa atakuja, mkimuona mwambieni akuombeni istighfar. Wallahu akbar. Huyu nani? Uwais al-Qarni, rajul min ahli al-Yaman, alikuwa ana bir kwa mamake. Ona albir vipi? Inakuacha dua mustajab. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Bakr na Umar na wa masahaba wakubwa, mkimwona dua yake mustajab, mwambieni akuombeni. Allahu akbar. Oneni vipi birri alwalidain. Jamani, kila kitu cha kheri kifanyeni na kila kitu kibaya kiwacheni katika hichi siku hii. Na kumbuka, hamna mtu atakuwa karibu min Allah azza wa jalla, hamna mtu atakuwa anamwabudu sah na ana illa yule mtu Allah anampenda, illa yule mtu Allah kamustafi al-akhyar, yule anamtaka awe karibu yake. Kwa hiyo asalu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yarzuqana at-tawfiq wal-baraka wal-i'ana ya rabb al-alamin. Allahumma a'inna an naf'ala al-khairat fi hadhihi al-ayyam al-ashr. Allahumma a'inna ala as-siyam wa ala tilawati al-Quran wa ala adh-dhikr wa ala as-sadaqa wa ala fi'li al-khairati jami'an. Allahumma a'inna, Allahumma a'inna ala silati ar-rahim, a'inna ya rabb al-alamin ala fi'li al-khairat hatta tarda anna, hatta tarda anna, warḍina warda anna fi hadhihi al-ayyam al-ashr al-mubarakat, waj'alna fiha min al-maqbulin, min al-faizin, mimman radayta anhum wa ardaytahum ya rabb al-alamin. Waj'al du'aana fi yawmi Arafa maqbula. Allahumma ij'al du'aana fi yawmi Arafa maqbula. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wa salli allahumma wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.